Ni Mheshimiwa Timotheo Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kutembea na kuongea na wananchi na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili. Leo amefanya ziara katika kata ya Makumba, hapa akitembea na kujionea shughuli mbalimbali za kimaendeleo zilizofanywa na wananchi wa kijiji cha Gombero na kutoa maelekezo kwa TARURA juu ya marekebisho ya barabara mbalimbali za kata hiyo ya Makumba.
Matoleo yapita.
Kuruhusu maji kwa box culvert ambalo kwa kweli sio chini ya mita 6 kwenda hivi na upana wa mita, kama utajenga barabara ya upana wa mita 6, lakini lazima ujenge mita kama 7 hivi.
Hali ya hewa pale tujenga box culvert.
Ndio.
Alafu huko ambako maji yanayoishia, yani ule mteremko umeishia, tukajenga mawe upande, tukaweka tukajaza kifusi kana kuchukua mpaka level ile ya barabara kweli kwa inatoka.
Ndio.
Na upande wa pili kafanyika hivyo hivyo.
Ndio.
Na katikati ya culvert, box culvert ziko tatu.
Ndio.
Katikati ya kila box culvert kumewekwa upande mmoja na nini, kajazwa kifusi. Ndio kitu kama hicho.
Kawaida unajenga ile unamaliza ndio ujaze.
Hii barabara unaijua?
Hii barabara ndio mara yangu ya kwanza kufika huko.
Hujai kupita. Wala hujui inatoka wapi wala inaenda wapi.
Mimi najua hapa ndio Gombero, lakini hii barabara kuingia hapa Gombero sijawahi ya kuvuka hivi sijawahi.
Wala hujui huko ni wapi.
Huku najua ni Makorora.
Okay, kumbe unajua. Haya bana.
Kuna ahadi kwamba nikipata simenti
Sisi mwenyekiti bwana sasa tukipatikana sana kwa nani wewe ndio tuamie.
hapa, mimi nimeanza hapa naweza niende kwenye nzuri
Ana 40 mingi sana. Wewe ndio unataka tofali ngapi?
kwa sababu tuna shida ya tofali, tofali hatuna.
Ngapi?
Alafu
Kwa sababu hapa kama ukishafika sawa lenta ukifunga lenta kwa tofali hizo zitaweka kozi mbili juu unakuwa umemaliza. Kuna hapa kutoka kule juu kuna afadhali. Lakini kutegemea kabla ya daraja hapo baada ya kupita daraja.